Ni vyema niwasaidie ndugu zangu ambao uwezo wao wa kuchunguza mambo ni hafifu. Tusizungumzie kama dada mmoja alikuja hapa ananiambia, TR-MSIGWA, siku nimepima HIV nilipata tumbo la kuharisha kila baada ya dakika kadhaa. Alikuwa anataka kufanya mahusiano na mwenza wake, sasa akaona ajipime kwanza yeye. Akachukua kipimo cha mate mdomoni, ikachora mistari miwili. Bahati nzuri, anayetaka kushirikiana naye au kuanzisha mahusiano naye hakuwa na pressure. Alikuwa ni mtulivu, akamplease, akamwambia usio na wasiwasi, vipimo hivi wakati mwingine vinasema uongo, hebu tutafute vipimo vingine. Wakafuatilia, hatimaye wakagundulika kuwa wote ni negative. Mwanaume yule angelikuwa ni mtu wa jazba, ni mtu asiokuwa na uwezo wa utulivu. Na hapa naomba niseme si kwa upana zaidi, kwa sababu sio taaluma yangu hiyo, lakini angalau naweza nikasema kidogo. Nilisoma kitabu cha mwandishi mmoja anasema Safari ya Jicho. Sio kila mtu anaweza akawa mume. Hapana. Ukifikiri hivi unafikiri makosa. Unapokuwa unataka kuoa, maana yake lazima uwe na uwezo wa kuweza kumuongoza kiakili na kila kitu, na kuweza kuondoa pressure aliyokuwa nayo, kwa sababu unapokuwa mtawala lazima ujue una mtawala uwezo wake ukoje, nawe uwezo wako ukoje. Sasa huwezi kumwacha mkeo ambao umefunga ndoa. Hii lugha sijui, nitajaribu kuuliza mimi na marafiki wengi wa Kristo, nitajaribu kuuliza, wanasema kubariki ndoa. Mmekaa miaka mitatu minne, na hii imeshanikuta wengi sana. Marafiki zangu wengi wananiambia, Msigwa, tunataka kubariki ndoa, mwenzangu positive na mahusiano yanakufa. Sasa najiuliza, wakati hamjabariki ndoa mlikuwa mnaishi vizuri, hakuna chochote mnachotengana. Leo mmetaka kubariki ndoa, mwenzako amegundulika positive, wewe unaanza kumshambulia na kumuona alikuwa muhuni sana na unaachana naye. Sifikiri kama ni sawa, na sifikiri kama mtu huyu alikuwa ni mtu sahihi, kwa sababu lazima uwe na uwezo wa kupokea, lazima uwe na uwezo wa kuchuja unachokipokea. Unawezaje kukifanyia uchunguzi wa kina na uwezaje kumuondoa katika hatua mbaya kumpeleka katika hatua nzuri? Sasa ukibahatika kupata mwanaume wa namna hii au mwanamke wa namna hii, ujue bado safari ilikuwa haijakamilika, kwa sababu lazima upokee mapungufu ya mwenzako, uweze kuona unayatatuaje mapungufu yale kama wewe kiongozi au kama wewe mume, ili uweze kujua unatokaje kwenye hatua hiyo kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini inapotokea kumuona mwenzako amepata changamoto, basi hafai, hastahiki na unaachana, si sababu, sio, yani si sifa. Unaweza ukawa mwanaume kwa jinsia, lakini ukawa huna sifa ya mwanaume. Kwa nimeona niliseme hili na lilosababisha leo nizungumze ni huyu ambaye kaachwa akiwa na miaka 25. Kosa lake ni kumshawishi mwenzake wabariki ndoa na ameshakuwa mjamzito. Sasa tubariki, sasa kwenda kupima hospitali akagundulika kuwa mke ni positive, mume ni negative.